Kutokea hapa uwanja wa Benjamin Mkapa kwenye mchezo kati ya Simba dhidi ya National Ahly, ligi ya Super Cup, Super League naweza kusema hivyo. Niko na shabiki wa Mwananchi na pamoja na shabiki wa Mnyama. Naanza kwanza na shabiki wa Mwananchi. Brother, inakuaje?
Naitwa Baba Rabiat, shetani la Yanga. Kwanza tunamshukuru Mungu, Simba leo anacheza kimataifa, ila kuna kitu kimoja wana Yanga naomba munisikilize.
Ndio.
Ukweli ni kwamba tunacheza na Ahly, zote timu mbili kubwa Tanzania. Ahly ni timu kubwa, imesajili B, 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 ni kubwa kimataifa, kinchi. Kwa kifupi, Simba akimfunga Ahly kamjeruhi, Ahly kajeruhiwa, akifungwa ikitokea.
Bahati mbaya imetokea.
Bahati mbaya Ahly kamfunga nani, Simba kamfunga Ahly, atakuwa kajeruhiwa. Je, atapojeruhiwa Ahly aje akutane na mimi da Yanga Afrika kwenye klabu bingwa, ataniacha? Hata kama nataka kumwombea vizuri kimataifa Simba aishinde hii mechi, mimi Ahly ataniacha akijeruhiwa? Nabidi nigeuze kibao, nimuombe Mungu kwa dua zote, nitoe sadaka Simba apoteze hii mechi ili mimi nipate mteremko. Ndio ninachokiona mimi.
Uliwahi kusema kwamba Simba mara nyingi sana anafanya sana uchawi. Sio aliloga, sio alifanya nini? Mara nyingi sana uliwahi kuzungumza hicho kitu. Leo unaonaje leo? Kwa hali ya leo unavyoiona leo, unaona ushindi kwa Simba ama hali yao bado haijachanganya kidogo?
Mimi siwezi kuiponda Simba kwa kuwa Simba ya sasa hivi ndo mbovu, lakini Simba ya Kagere, Aucho, Miquissone, sio kama umenielewa, ilikuwa ni Simba moto Afrika ilikuwa inatambuka mpaka sisi tulikuwa tunasema hii ni ya wapi, imetokea wapi? Kipindi kile Miquissone hana kitambi. Ndo mpaka leo Super Cup wamemuingiza Simba. Wanaangalia rekodi na washabiki kwa wengi wa da Yanga Afrika na Simba.
Kaka, inakuwaje?
Amani vipi hali?
Safi. Hii inayosema kwamba Simba ya zamani ilikuwa nzuri, ya sasa hivi ni mbovu. Unaiafiki kauli?
Si kweli hizo habari.
Kivipi? Tunaelekeza.
Simba itabaki kuwa Simba, ubora wake ni ule ule, haupungui na unazidi kupanda juu. Yes.
Anasema mmebebwa na performance ya misimu iliyopita, sio Simba hii ya sasa hivi. Kwa hiyo tutegemee record zitabadilika siku ya leo, kwa sababu mmekuwa mkimfunga sana National Ahly. Leo unaona mambo yanaweza kaa tofauti kutokana na kwamba anavyosema kiwango chenu sio kama kile kilichokuwa miaka ya nyuma.
Kiwango chetu sisi Simba kinaoneka uwanjani, sio maneno ya barabarani au mtaani. Ukiwa uwanjani, ukija uwanjani ndio utakiona kiwango cha Simba kikoje. Na hilo maana yake sizungumzi mimi, hata yeye mwenyewe anaijua. Na mechi 5 na pointi 15. Sawa? Nacheza mpira wa uwanjani. Mimi sina mpira wa kelele. Na yeye mwenyewe kocha wake aliyofika sasa hivi Nabi alifungia makombe ndani, lakini kocha wake aliyoingia sasa hivi kaanza kufungua kombe moja moja. Mlango kashauacha oni. Nimechukua ngao ya jamii, bado naendelea mbele ya safari. Hii ndio Simba ya sasa.
Sasa mimi namuuliza swali, tuongee ukweli. Namuuliza swali ajibu. Tanzania hii, timu zote za Tanzania, ni timu gani ambayo ina kikombe cha klabu bingwa?
Hakuna timu yenye kikombe cha klabu bingwa ila timu bora Simba Sports Club.
Subiri basi. Nauliza swali. Da Yanga Afrika, Simba hakuna timu ya kimataifa, kwa kuwa timu ya kimataifa inabidi tuoneshe kikombe. Kwa kifupi, Simba sio ya kimataifa, Yanga sio ya kimataifa. Wote tunatafuta ugali, tunapambana.
Ni kweli sio kimataifa Simba?
Ujue umuelewe, kwa sababu mimi bado sijamuelewa. Mimi bado sijamuelewa.
Hujamuelewa kabisa yani bado.
Sijamuelewa. Kwa Simba sio ya kimataifa, isingecheza michuano ya kimataifa.
Haja kichwani.
Sawa?
Wapo ligi kubwa.
Yeah, tuiangalie.
Na unajua, ngoja kwanza.
Timu 8 tu barani Afrika.
Unajua CAF au FIFA walichokiangalia ni wingi wa watu. Afrika, Tanzania ni ya pili kwa washabiki. Kwa hiyo wameangalia washabiki wa da Yanga Afrika na Simba, wakasema hii timu kwa kuwa Simba ina rekodi nyuma kuingia robo mara tatu, maroborobo hawa. Ngoja tufanyeje, tuwaingize. Lakini tuangalie Oroya hakuna washabiki, Kongo hawana washabiki, wanafanya vizuri haya. Kwa hiyo kaangalia huyu Simba tumuingize kwa kuwa kaingia robo mara ngapi ya nyuma. Ina maana wameangalia washabiki, sio wameangalia vigezo. Simba ina vigezo gani vya kuingia na Super Cup?
Wamemleta Wenger, wamemleta Infantino, rais wa FIFA pia, rais wa soka la Afrika pia yuko hapa Motsepe.
Nakubali ni kwa ajili uwanja umejaa, ni sisi kwa sisi. Simba ya nyuma ilikuwa safi, lakini Simba sasa hivi Mwenyezi Mungu isaidie. Sijui ndugu yangu utapenya.
Sisi tumewaomba ndugu zetu hawana uwezo kwanza kama sisi, tumewaleta watu wa hatari wenye vitisho vikubwa, na tangia bwana aanze kuishabikia timu yake Yanga hajawahi kuona watu kama hao ambao watakuwa wamewaona leo hii, na hawezi kutokea zaidi ya Simba kuwaleta watu wao hapa kwa ubora waliokuwa nao. Kama yeye ni bora, amefika fainali ya shirikisho, si ndio? Na amejulikana, si ndio? Kwenye timu bora Afrika, kwa nini hayuko?
Kwa nini haupo hii Super League?
Ndio na maana naongea hivi. Da Yanga Afrika ya nyuma huko tulikuwa tunaboronga. Huo ni ukweli, wana Yanga wananisikiliza.
Lakini Yanga ya misimu miwili tunamweka mtu Eda kwenye ligi miaka hisi. Na kikosi cha injinia mwenye akili timamu, akili moja sana viongozi wote wa Simba. Injinia tangu tumuweke kuanzia hapa sasa kuendelea huko ndio da Yanga Afrika tunaoitaka. La mwisho, Simba wametengeneza uwanja, tunashukuru, lakini Yanga itakuwa ya kwanza kuchukua kikombe cha klabu bingwa kuja kutangaza kwenye uwanja aliotengeneza Simba. Wao wametengeneza uwanja, sisi tutakuwa wa kwanza kuleta kombe.
Unatoa ahadi gani leo Simba akishinda?
Natoa hadi. Ndugu zangu wana Simba wote, ndugu zangu mitaani wote mnaoniona. Simba hii mechi akishinda, wallahi wa billahi hiki kidole changu cha shahada, popote utaponiona kikate.
Hakika upo. Unakata kidole.
Hiki kidole cha shahada hiki. Simba akishinda hii mechi, kikate hiki kidole. Anashindwa.
Anashindwa.
Anashindwa, kikate kabisa.
Atoki.
Hivi mabeberu wa Arabu na wajua vizuri. Hawa kuwafunga ni da Yanga Afrika, wakina Aziz Ki, Nondo nyuma, wakina nani hao? Hawa ndio wakufunga Simba wazee wazee hawa sasa sio kimwangalia Chama wa kitambo hawataki kumwachia. Wakiangalia sio wakina nani Miquissone. Ndugu yangu. Una wazee. Sio natukana.
Mwandishi wa habari, leo mimi siku ya saba nafika kwenye mkoa wa Dar es Salaam. Mimi natokea Rufiji.
Kia Rufiji.
Natokea Rufiji daraja ya Mkapa, kijiji kimoja kinaitwa Muhoro Rufiji.
Oro Rufiji.
Naitwa Saidi bin Yusufu Mwerekwa. Rufiji uko Mdengereko asilia.
Matokeo ngapi leo?
Matokeo goli 2-0.
Goli 2-2. Hatuna story nyingine, ni 2-2 leo.
Sina story nyingine, 2-0.
Mbili.
2-2.
Hivi naongea la mwisho. Ongea nakwambia hivi. Kati ya ndege na gari vyote vinasafiri kutoka hapa mpaka Bukoba. Ni kipi kitaanza kufika?
Hiyo ni matakwa ya Mwenyezi Mungu mwenyewe.
Ndege na gari ndio vinaondoka.
Sasa hayo ni matakwa ya Mwenyezi Mungu.
Kitaanza kufika ni nini? Kwa
Inawezekana ikafika gari, ndege ikachelewa. Mimi na wewe siwezi nikatoa maamuzi kwa sababu Mwenyezi Mungu ndio mpangaji wa jambo.
Bwana, mimi nilikuwa na shetani wa Yanga pamoja na ndugu yangu kutokea Rufiji, mshabiki wa Simba. Umesikiliza wote wamezungumza ya kwao. Mimi nitatafuta baada ya mechi bana. Hii hapa ni Bongo Plus TV, endelea kuwa na sisi.